Nairobi mambo vipi? Ndio mimi Cosmas Bonge, ukipenda niite maskini wa nyama, tajiri wa mifupa, mwepesi wa kusema, mgumu wa kutenda. The only boy from Kisauni with PhD, yani permanent health disaster, kama mnavyoniona. Ladies, since ni semifinals, you look amazing. Men, please clap for them. Na nimekuja kugundua that ladies mnapenda sana magari. Hivi niulize, umeona wapi mzee wa nduthi ama mzee wa mkokoteni ameombwa lift na kadem? Hakuna. But utaipata live saa ile uta imagine ni Ferrari iko parking alafu i happen dereva akuwe mbuzi. Hapo ndo utapata tudem tunaingia two box. Anakuja anakuambia, "Aki babe, mambo? I was on my way to town, sinaomba lift. By the way, nimependa pembe zako." Kwa wale wameenda high school ama wamepitia shule, nipe high five, high five. Thank you. You can agree with me that between Kiswahili na English, Kiswahili is the hardest part. Kwa mfano, utapata mzee amekuja, mimi nilikuja class, mwalimu akaniuliza vizuri, "Cosmas, hebu tuambie vizuri." Alifuata best yangu fulani hapo akamwambia vizuri, "Cosmas, huyu Wafula, imagine uko na mbuzi 10 alafu bahati mbaya uibiwe 5, utabaki na nini?" Wafula akaamka, "Mwalimu, mtu aniibie ingoho zangu 5 hata si moja. Hey, ile hasira nitabaki nayo, naona nikiua mtu." And do you know that Kiswahili is the only subject that ukiongea neno mara mbili inakuwa matusi? Kwa mfano, unapata kakaangu ana mke, kwa wingi itakuwa kaka zangu wanawake. Tafadhali usirudie jibu mara mbili, maanake utakuwa umetukana kaka ya mtu hapa. English was simple. English was simple, but because you answer it according to how things is. Kwa mfano, unapata msee amekuja na kuuliza, "Cosmas, tell us the reason why women live longer and peacefully compared to men." Unamwambia, "Hey, it's because women don't have wives." Tafadhali, kuna vitu unajua watu wa Nairobi imekuwa mkisema watu wa Mombasa tuko nyuma sana, tuko nyuma, tuko nyuma. Okay, watu wa Mombasa sisi hatuko nyuma. For the first time tumeandikisha historia. Niambieni kwa nini? Niulizeni kwa nini? Because tumeandikisha historia not only in Kenya but all in the whole world. Watu wa Mombasa, I'm very much proud. Kwa sababu gani? Kuna vitu Nairobi viko, Mombasa pia vipo. Very good. Kama ni magari, Mombasa yapo. Kama ni wasichana warembo, Mombasa hamtushindi. Kama ni lafudhi, tuko nayo. Niulize, kuna mtu alishikwa na chikungunya Nairobi ama elsewhere? Hakuna. Na wale wasee walikoko class walikokuwa na vitu hizi mbili. Kwa mfano, wale watu ambao kwamba walikuwa na tabia za kucopy in class. Watu kama hao after school ushagundua wako wapi? Wao utawapata behind each and every photocopying machine, wengine wanazimaintain. Watu wa pili ni wale watu ambao kwamba wamekuwa wakiandika subtopic na red pen, wakiandika topic na red pen, subtopic na black pen, notes wataandika na blue pen, example wataandika na green pen. Watu kama hao ndo wanafanya makeup siku hizi, sitaki kuwataja. Watu wengine ni wale watu ambao kwamba ukipiga kelele utapata anaandika jina lako. Wanaandika jina lako, ukiendelea wanaandika times 1, times 2. Watu kama hao sasa utapata kwa City Council. Aki seriously, sitaki kuwataja, sitaki kufungua. That was my time. Thank you very much.
All right, all right.